Mmoja hakimu, mahakimu, si mnafahamu majaji hao. Akaja na mtoto wake, akafika. Alikuwa mwanamke huyu. Alipofika akasema, kijana, naomba utengenezee dawa kazini, wananisumbua sana. Alafu kuna mwanaume mmoja namtaka sana, ananisumbua. Akamwambia, yeye uko tayari? Haya. Nikaenda nikanunua hizo njugu mawe mbili. Saa 10 jioni nikamwambia meze kama tunavyomeza Panadol, paracetamol tukiwa na maumivu. Unazimeza, akazimeza. Masharti yake kesho anaenda asije katikati ya tundu la choo, aje pembeni ya choo. Baadaye akinya anaenda anamwambia achukue kitambaa, anazitafuta anaziweka hapa, anazifuta vizuri, hazisagiki, anazikuta nzima, anazifuta. Baada ya kuzileta, namtengea mafiga ya moto, namwekea pale na chungu pale jikoni, kisha anazikaanga. Anasema jana fulani nilikubeba tumboni, leo ninakukaanga na mpasua ufahamu wako. Hizo ni dua. Umeokoka, omba rafiki, na umsikilize Roho Mtakatifu katika maombi yako unapoomba akuongoze. Haya, leo nakukaanga. Zile nimeweka hizo, nimeweka chumvi ya mawe, nimeweka lamata pori, jongoo yule aliyekufa amezishika, mimi sijui alikufa lini. Nachukua kipande kidogo kama kizima naweka. Baada ya kukaanga inapasuka papa, sema napasua ufahamu wako wewe fulani. Jana nikubeba tumboni, leo napasua ufahamu wako. Chochote nitakachokuambia usikie. Umeiona hiyo? Baadaye anamaliza anasaga. Jana nikubeba tumboni, nimekukaanga fulani, leo ninakusaga ulainike kititiki. Nikikwambia chochote usikie. Baada ya kumaliza kusaga namwambia kalete mafuta ya Korea. Yale mazuri tunayopikia chakula. Sijui mnapikia yapi huko? Ni mafuta gani mazuri mnapikia yale ya kupikia chakula?
Yako mengi sana.
Yanaitwaje? Niambie moja hapa ya maarufu.
Fresh fry.
Fresh fry, fresh fry.
Fry.
Sasa unachukua hiyo, unachanganya kwenye kile chombo, baadaye namwambia haya, leta sufuria. Tunaitenga hapa chini kile chombo. Pale lazima aamini masharti. Amekuja kwenye nyumba ya mganga. Hapa anaamini masharti. Haijalishi ni nani na umri gani. Anachukua ile chombo anamimina ile mafuta yanatiririka mgongoni. Yeah? Jana nilikubeba tumboni nimekukaanga. Haya, leo ninakutiririsha, leo ninakubeba mgongoni. Chochote nitakachokuambia unisikie, yanatiririka, yanakuja kwenye chombo cha kupikia. Baadaye anachukua, tunayajaza kwenye kopo kama hili chupa. Baadaye namwambia haya, nenda kanunue nyama nzuri, nyanya nzuri, utapika roast kutumia mafuta haya. Nasema wewe sio mafuta tena, wewe ni jini la kumwinamisha huyu fulani. Kwa njia hii, kama huyu mtu alikuwa ni bosi kazini, huyu na kuna binti au mwanamke au mtu fulani, kwa njia hii huyu anaenda kumwinamisha bosi wake. Huyu akienda kula hali kama anakula chakula au mafuta, anakula jini, kwa sababu manuizi anasema wewe sio dawa tena, wewe ni jini la kumfunga mtu huyu ufahamu. Chochote atakachomwambia akisikie. Angalia njia zilizotumika. Njia hizi ni ngumu, lakini wapendwa, leo tukiambiwa hata kwa habari ya ibada zetu makanisani, tunaenda kama hatutaki, lakini tunataka Baba tubariki. Yesu akasema katika Mathayo 23:23, haki yenu isipozidi ya Mafarisayo, hakika hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Wakati mwingine tumemtumikia Mungu kwa mashaka na hofu, hata tumemwendea kwa mashaka Baba yetu wa mbinguni. Lakini mtu anapokuja kwa mganga kienyeji, anakuja kwa ujasiri mkubwa, anajitoa kwa nguvu kubwa kutekeleza mapenzi ya shetani kwa yule Mungu wake. Angalia kitu kama cha namna hiyo. Sasa hii anakuja labda binti anasema hivi, nahitaji kule kazini nipandishwe cheo, au namtaka mume wa fulani, au mwanaume wale wanaitwa Mario, kule Tanzania tunaita Mario. Ni vijana ambao wanapenda watunzwe na watu wazima, hawataki kufanya kazi, wanataka wapewe matunzo. Huyu akija nampatia dawa ya namna hii, anaenda anamlisha mama wa watu. Mama wa watu atafanya kila kitu kwa huyu kijana. Hii akija binti anasema nahitaji kupendwa, nikimpatia dawa hii akienda kamlisha kijana, vijana atamfuata pale, ataitwa malaya, ataitwa kahaba, kwa sababu dawa hii sio ni jini linamsukuma kufanya tabia hizo. Nimesema jini ni kama remote, unapomwingia mtu lina remote kupeleka kwenye tabia zozote unazotaka. Lakini unapopata Roho wa Mungu, yani Roho Mtakatifu, anakuongoza kuyafanya mapenzi ya Mungu, maana ndani yake kuna nguvu ya kiungu inayotenda kazi kwenye maisha yetu. Amen.
Amen.
Tayari maarifa yakapanda.
Huu ni mvuto ulikuwa ni namba 2, nikaleta mvuto namba nyingine. Mvuto huu ulikuwa naenda kumfunga mtu makaburini, na huu niliufanya pale Katavi mjini, mjini kabisa, na ni senta ya mji. Nikaenda nikafanya mvuto huu kwa mama mmoja na bosi mmoja alikuwa anafanya kwenye hizi NGO za watoto yatima, mashirika ya watoto yatima. Mama yule analalamika, anasema nahitaji, bosi anataka kunifukuza kazi, na unajua mambo ya mashirika wanaletaga zawadi mbalimbali. Mama ameshaziona na zenyewe anazitaka. Bosi ana maneno maneno, akasema nahitaji bosi wangu atulie. Nikamwambia mama, unanipa shilingi 400,000. Utanipatia shilingi 400,000? Akasema ndio. Kamwambia kanunulie chungu. Chungu ni kizuri sana kwa kupikia chakula nyumbani, lakini chungu kwa matumizi mengine ni kibaya mno, ni jeneza la kumzika mtu maisha yake yote. Watu wengi wamezikwa katika mazingira yao, kwa mazingira ya kipepo pepo, wametembelewa kwa njia fulani fulani, wakazikwa maisha yao. Hapa ninaenda leo visa, nilikuwa na uwezo wa kuandika Kiarabu. Kiarabu. Naenda naandika, kuna dua moja naandika Kiarabu na nilifunga lile yai namaliza na jina la yule mtu pale mwisho. Kwenye yai lililoachwa na kuku. Unajua yale mayai visa yale. Kuku amekuja ametaga, ameangua yale mengine, watoto limoja limebakia au mawili. Yale kule kwetu ni biashara. Tena ukienda kulinunua unaweza ukauziwa shilingi hata 10,000. Linaweza likafanya mtu ashindwe kufahamu chochote katika ulimwengu huu. Linaweza likafanya limrudishe mtu kaburini, akafa kaenda kaburini, akaondoka kwenye maisha ulimwengu huu bila kutaka. Haya maarifa sikufundishwa na Mungu, ni yule Mungu wa upande B ambaye nilimsikiliza kutoka kwa chifu mganga kienyeji. Yule mganga kienyeji mchawi ndio alinifundisha haya. Na kutii sauti ile, shetani ametoa nguvu, amenijaza roho wake. Tayari naanza kutumika hivi. Maarifa yakapanda pale, mama yule akaleta, nikaandika jina la yule jamaa, nikachukua kitambaa cheusi cha kaniki, nikafunga mafundo 7. Funga mafundo 7. Nikamaliza nikafunga kule mwisho. Nikachimba kaburi juu ya kaburi ya mtoto mdogo. Kaburi juu ya kaburi ya mtoto mdogo. Kwa nini kaburi juu ya mtoto mdogo? Hii ni sayansi ya upande wa giza. Mimi sitaki kufundisha uchawi, nataka nikuonyeshe tu nguvu za Mungu. Upige picha. Nguvu za Mungu na nguvu za Mungu, nani ana nguvu? Lakini Mungu nataka nikwambie ni kiboko ya matatizo. Amen. Shetani anaonekana kama ana nguvu hivi, lakini kiboko yake ni Mungu wa mbinguni. Baba yetu ana nguvu kuliko kawaida. Tayari ninamchukua yule pale kwenye kaburi ya mtoto nimechimba, nafunga ile duara, naweka yai katikati. Nasema hivi, kama huyu mtoto mdogo alivyolala hapa, kama ataamka na alikuwa anaongea ongea na huyu fulani aamke awe na maneno maneno. Hapa nimezika maisha ya mtu. Kuna hatari ya kufa akazikwa kaburini, au kuna hatari ya kuwa zezeta akatembea tu zezeta hivi. Mazezeta mtaani mnawaona wanatembea. Ukamwona zezeta kabisa anatembea zezeta. Huyu baba, kama ni uchawi niliofanya mbaya siku moja mbaya, ni mchana wa saa 7, majira ya saa 6, na hapo nyuma kuna shule kama iko hivyo, na hapa kuna makaburi mengi, na hapo kuna barabara. Nilifanya mchana wa saa 7. Uwezo wa kipepo ulikuwa umepanda zaidi. Hapa tulifunga dawa na tukakaa pale tukifanya dawa hii, na hakuna mtu atapita atatuona pale. Hii sikufundishwa na Mungu Baba wa mbinguni, sikufundishwa na baba yangu mzazi wala mama, bali nilisikia neno kutoka kwa chifu na nikalitii, nikafuata maelekezo, nimefikia kwenye hapa. Ukilitii neno la Mungu, ukifuata maelekezo, utafika kwenye muujiza wako. Hautabaki pale ulipo. Hata kama wamekusema kiasi gani, hautabaki pale ulipo. Lazima utaenda hatua za mbele zaidi. Pale pale tayari nafunika kwa matako. Kwa matako. Huyu mtu amelala, mtoto akafufuka. Maarifa akapanda. Nataka mtu amekuja anasema nataka kumwangamiza fulani. Yaani aliyojenga pale simpendi kabisa. Naenda namwambia niletee kuku jogoo mwekundu. Ana madoa meusi na mekundu. Wanasema kwa mganga labda kuku ni wakula tu. Ngoja nikuonyeshe kama kwa mganga ilikuwa ni kula tu. Kuku anabeba agano. Kuku anabeba sadaka badala ya nini? Anabeba hadi lile agano la kwenda kupeleka nguvu. Ile damu inayochinjwa pale inamwagika. Tayari tumejiunganisha vizuri ili yule shetani Mungu yule afanye kazi sawa sawa na wale majini wafanye kazi sawa sawa, tunawalisha nguvu hii. Tayari nachukua yule kuku na mchinja, naweka damu kwenye chungu, nachukua mtama, nachukua vitu mbalimbali, nachanganya mle, napika kwa pamoja, naenda nachukua jina la yule mtu, karatasi kama hii, naliandika hapa, nalichoma, kisha naenda pale kwenye kaburi ya mtu sasa, yoyote awe ni mtu mzima, na fika pale nasema nimekuja hapa kumfunga huyu fulani ufahamu, chochote atakachoambiwa na akisikie na akifuate. Pale nikachimba, nikamaliza, nikapika ile dawa, nikazika kwa matako, nikaondoka. Sharti uzike kwa matako. Nikaondoka. Nilipoondoka Yule mama akanipatia pesa yangu. Nikaenda nikakaa. Mama akaniambia kazi yangu ilifanikiwa. Lakini hii kazi hata kama ilifanikiwa, baada ya siku chache kazi hii kwa huyu mama inaweza kubadilika kuwa mbaya. Maana kazi zote za kichawi au za kiganga zina matatizo makubwa. Ukila kwenye sufuria jeusi yenye masizi, sufuria jeusi au chungu cheusi, au ukila kitu kinaitwa mlenda, bamia, zile bamia zile, ukila tu uganga umeisha. Lakini Yesu, hata ungekula sijui udongo, sijui hata ungekula majani ya miti, sijui ungekula nini, hafi. Yesu ndiye ambaye akitoa uzima ni uzima kweli kweli. Ukimpata moyoni mwako hakuna uchawi. Hata ungekula vitu vya kuteleza vyote hapa Nairobi au Tanzania pote na duniani pote, ukala vitu vya kuteleza haiwezi ikafa. Yesu ndiye kama sadaka ya kafara, ni kafara yenye nguvu. Ni Yesu ndiye sadaka yenye ulinzi mkubwa peke yake. Pale tayari tumejiungamanisha na yule mama amejiungamanisha kwenye nguvu hii. Mama huyu ana bahati moja tu. Yaani nimekuja kuokoka, mama huyu naye ameokoka. Na nikamwambia hivyo vitu ulivyoweka nyumbani kwako lazima tuvitoe, tukatoa. Ninamshukuru Mungu sana, kumtukuza Mungu kuhusu huyu mama. Huyu mama alifanya jambo la msingi sana. Nikamwambia havitafanya kazi tena vitu hivyo. Na nilipookoka dawa zile zinakufa, maana mimi nilikuwa nazisimamia, ndio nimezisimamia kuzipa mamlaka hiyo. Sasa mbaya zaidi ningekufa na mimi sijaokoka. Kuna watu wengine walikuwa wanaishia pabaya. Sababu tumefanya maagano nao. Kila dawa tunachukua kuku, chinja, tunaifanya, tunazika pale. Kama ulichukua dawa yoyote enzi za zamani za ujinga, na wakasema utatoa mbuzi au damu ya kuku au damu ya ng'ombe au ya kondoo, umefanya agano linaloishi. Hili agano linahitaji ujitoe kwa Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Tena ujitoe kama Mtume Paulo alipofika Rumi anawaambia, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu mbele za Bwana, mkijitoa kwa matendo yenu wenyewe, kwa akili zenu zote, kwa moyo wenu wote na kwa nguvu zenu zote. Hivyo tutaenda kuondoka kwenye maagano mbalimbali. Kweli umemwamini Kristo kama Biblia inavyosema, lakini Mtume Paulo anafika Efeso anawaambia hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Kwamba nini? Bado agano linaweza likawa linaendelea kufuatilia. Baba zetu hawako tena, lakini tunarisi maovu yao. Tampatiliza wana maovu ya baba zao. Kizazi cha ngapi? Cha tatu mpaka cha nne. Nini maana? Maovu yanaendelea, urisi. Tumeambiwa kwa habari ya Adamu alipotenda dhambi, nasi kupitia huyo Adamu mmoja imeingia mauti, imeingia mauti, na hiyo mauti imefikiria ulimwengu mzima. Dhambi ilikuja na hiyo dhambi ikaleta mauti, na mauti kwa watu ulimwengu mzima tunakufa, tunazeka, tunaishi. Uganga ukazidi, nikaanza kupiga vichomi. Kichomi kilikuwa ni kazi rahisi sana kwangu. Nilikuwa nakipenda sana kwa sababu kilikuwa rahisi. Namwagiza mtu niletee kucha ya kuku. Kileta kucha ya kuku. Na ikata kucha, nataka kucha, kuku yako nenda nayo. Kule ndani ya kucha kuna kitu, kuna katundu fulani. Nilikuwa na pembe linaitwa pembe la makata. Pembe la makata lilikuwa linakaa milimani peke yake. Pembe hii desturi yake ni pembe lilitengenezwa likipewa mamlaka, likakabidhiwa kwangu na mamlaka maalum. Lilikuwa limechinjiwa jogoo mkubwa wa kuku wa singa magazi, yani nyekundu na nyeusi. Jogoo hili likapatiwa ile damu, likalishwa, lilitengenezwa kwa mazingira tulikuwa kwenye uwanja wa Mtemi, na liliwekwa vitu vingi sana sana katika ile dawa nyeusi tuliiweka, ilichanganya. Tukachukua wembe mweupe, wembe mpya na mkuki wa shaba ukawekwa mle ndani, na vitu mbalimbali vilivyotokana na wanadamu hadi wanyama vikawekwa pale ndani. Kisha likanuiwa kwa majina yangu kwa kilugha kabisa, akasema litakuwa la kwangu na litakuwa ni pembe la makata, litaanza kulinda na kulinda na kuvuta watu. Pembe hili baada ya kuchinja yule kuku, alisema ishara itakayokuwa pembe hili limekubali, lazima kuku ife imekuja kuangukia kwenye pembe hili. Ije hapa. Sasa hii kuku ili ije hapa utajua. Ngoja nikuonyeshe. Baada ya kuikata ile kuku ametamka kwa kilugha na amepandisha mzimu huko juu. Baada ya kuichinja hii kuku, anaweka ile damu chapuchapu pale. Baada ya kuonyesha kitamka maneno, wewe ni utaenda kusimama na fulani, wewe ni makata, moja mbili tatu, anazungumza. Baadaye anaitupa ile kuku ikiwa bado ina nguvu. Itaruka kuku ile, itaruka kule, itaruka, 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 afu itarudi mpaka itakuja hapa. Itakuja kuanguka, itakufa, shingo imeweka hivi kwenye chupa hapa. Na baadaye chupa hii ile pembe ilianza kunguruma ikifanya hapa juu. Akaniambia hii imekubali. Hii pembe kuingia ni kazi rahisi sana. Lakini pembe hii akiona mwanamke anaoenda S inakunywa damu mpaka siku ya kufa. Akiona tu hivi kwa macho pembe hii, akiangalia hivi, Anatokwa damu mpaka kufa. Watu wengi kwao leo kuna vifo vya mapema, yaani maagano ya kufa mapema mapema kwa ajili ya maagano aliyoyafanya babu zao, maagano ya damu. Haya maagano ya damu, kutambika mizimu au mbuzi au kuku, unaenda kwa mganga unachukua kuku, damu ya kuku ilifanywa au alifanya kitu fulani. Hii unaingia kwenye agano la damu ambalo linaweza kupelekea maisha ya kizazi chenu vifo vya ajabu ajabu, aidha kuparalyze, aidha ajali, aidha kufa ghafla. Na kinachowachinja mkioni kwa macho. Akiwa babu yule alikufa hajapata mrisi wa hichi kitu. Majina natakaga warisi. Mrisi. Tayari pembe hili ninapolichukua naenda sehemu yoyote, ninaenda nalo mkoani. Nilipofika Morogoro pembe hili alikaa nyumbani ndani, nalificha porini. Alafu kesho yake naamka, kama nilifika usiku napanda asubuhi naenda mlimani, nimelificha kwenye begi na ninaenda kwa pikipiki naenda mlimani. Fika mlimani navua nguo nikiwa hapa na pango liko pale, nafunga pumzi, nafika. Alafu naondoka. Nikishaliweka pale naondoka. Pembe hili linakula mafuta ya binadamu, pembe hilo lilikuwa linakula mafuta ya mbarika, mafuta ya mitambo mikubwa inayozungusha viwandani, mitambo ya meli au mitambo ya treni. Hivyo ile oil ndio inachanganywa na mafuta ya binadamu, mafuta ya simba, mafuta ya mbarika aliyotengeneza mwanamke aliyekoma kwenda ezi, ndio mafuta yanayotumika kiuchawi katika ulimwengu wa giza. Hakunifundisha baba. Nilizaliwa sawa na wewe kwa baba na mama. Shetani alinipa uwezo huu. Pembe hili baada ya muda mfupi, na kila mwezi naenda kuchanja chale moja kila mwezi kama kiu ya maji. Pembe hili ninapotaka kupiga kichomi naenda nachukua dawa kidogo. Ili pembe naliheshimu kuliko baba mzazi niliyemzaa aliyenizaa mimi. Yaani nalivulia nguo hapa naliendea kule bila kumapumua mbali. Nalifuata pembe hili. Fika pale nalifungua chapu, nachukua dawa, nafunga. Sasa naenda, mtu amesema anakuja, hataki fulani, sitaki kumuona. Asema kwenye mzimu wangu, tufanye nini? Yule piga kichomi. Kichomi eh. Nipige kichomi cha aina gani? Niende kaburini au kwenye mgomba? Kwenye mgomba niende makaburini. Ananiambia kwenye mgomba. Mgomba, kwenye mgomba eh. Nachukua ile kucha. Kuna zile mambo tunalia mishikaki ile, vile mambo ya kulia mishikaki, nyama tumeshakula. Zamani ilikuwa ya spoko, leo kuna spoko kule Tanzania tunatumia za miti. Napachika nyama vizuri, kishamaliza kula mimi nachukua ule mambo. Nataka kichomi kije na joto. Sayansi imepanda wapendwa, tulipokuwa makanisani lazima tutembee katika hali na teknolojia ya kisasa inavyotembea. Shetani anabadilika kila saa teknolojia inavyopanda. Yaani teknolojia inapopanda na yeye anapanda. Hapa nataka kichomi kije na joto ili kikija wasikimbilie kwa mganga haraka, waende hospitali ateseke. Naenda nachukua kigae cha chungu na ipasa ile dawa inakuwa ya moto. Kisha kwa ya moto naweka kwenye kucha ya kuku. Yule mtu kama namjua jina lake naliandika, nalichoma, naliweka pale, nasema wewe jini, wewe jini la kichomi. Huyu sio kwenda kuhangaika hangaika hata kupita huku na kule. Wewe nyoka street utamkuta sehemu fulani. Mtu huyu ataanzaje kusikia? Nasema wewe sio tena kuku, wewe ni jini la kichomi, niko kwenye mti wa mgomba. Nafika pale nafunga pumzi, kisha sema maneno, nafunga pumzi, napachika ile kucha. Alafu nasema hivi, mtu huyu atakaposikia sauti ya kuku, jogoo au tetea kwenye ndoto, kichomi kianze pale pale. Ndipo utasikia mtu anaota ndoto ameugua ugonjwa fulani. Kuna watu wameugua BP, watu wengine wameugua magonjwa walipoota ndoto na kula, alipoota ndoto na kimbizwa, alipoota ndoto napigwa, alipoota ndoto nazaa, alipoota ndoto naoa, nimeolewa, alipoota ndoto nimefunga harusi. Magonjwa yalianza pale pale. Nini? Shetani na majenti zake, mapepo walianza kufanya kazi. Hii pembe ninapofika, kama ningelikuwa mganga kienyeji leo, hakika ningetafuta kuja katikati ya senta ya mji, round about ile kipefti kikubwa, ningechukua mchanga pale katikati, ningeenda barabara zote kubwa, ningeenda viwanja vyote vikubwa, ningechukua mchanga kidogo, ningeliwekea pembe lile juu. Lile pembe lina nyekundu, nyeupe. Nyeupe ni udongo ambao wamama Tanzania wanakula, unaitwa pemba, wanaupenda sana wakiwa wajawazito mara nyingi, na sijajua ilitoka wapi hiyo formula, na ni hatari. Ehe. Ile nyeupe kwetu nyeupe. Nyeupe kazi yake kuvuta watu, nyekundu ni jiwe liko mwituni porini, lile ni jiwe linawekwa nyekundu, kazi yake kuua na kuweka ulinzi. Huyu tayari ni makata, antena ya makata, anakaa mlimani masaa yote, akai milima, akai nyanda za chini, Kaa milima ya juu. Na kuweka mchanga hapa, nasema nimefika Nairobi Kenya. Kipindi hicho kama nimefika, nasema sasa nakutambulisha kwa watu wa Nairobi. Utavuta wagonjwa na utaenda wale wanaokuja kichawi kawaue, waangamize. Hii kazi itaanza kufanyika tangu saa ile nilisema. Sikufundishwa na baba. Nilimsikiliza kwenye kinywa cha mtemi na nikapokea hii. Ipo nguvu ndani ya neno unapolisikia, unapolifahamu, unapolitii, unapofuata maelekezo ya neno jinsi lisemavyo na kuamini, ndipo muujiza unatokea. Nilipoamini tu tayari nimeanza kutembea na ulimwengu wa giza. Na nilipomwamini Kristo tayari natangaza habari za ufalme. Ndio maana niko hapa leo kwenu Nairobi, Kenya, ili nikwambie ambavyo Kristo aliniokoa na nilikutana naye vipi. Utasikia hapa punde kidogo tu, tunaenda kumaliza. Amen. Sasa hivi tunaenda kumaliza. Ushuhuda ni mrefu sana. Kwa masaa tulioanza tuwezi kumaliza. Yaani tunaweza tukakesha hapa. Kwa wakati mwingine tunaweza tukaenda masaa fulani hadi ya usiku kwenye saa 4. Nitaenda in short short kidogo, pande pande fulani hivi vyenye umuhimu kwangu leo. Sawa? Amina eh?
Amina.
Amina eh?
Amina.
Tunakubaliana?
Ndio, ndio.
Si sawa eh? Ni bado niko mbali sana tena, nimekuwa kwenye vipande kama tu vingapi hivi ndio nipo nimefika, bado sana pale mbele. Lakini nataka niguse vile vitu vikubwa ambavyo vitakusaidia wewe ukiwa kanisani sasa. Zaidi na zaidi, najua vingi vyote vingekusaidia, lakini nataka niguse vitu ambavyo vitakusaidia kabisa. Maarifa yakapanda, nikawa na uwezo wa kwenda kwenye mti mkubwa wa mbuyu. Kubwa. Tunajua miti ya mibuyu.
Ndio.
Mbuyu ni mtamu tu kila, si ndio? Una afya nzuri. Mbuyu ni mzuri sana kwa kwenye pakiti, tunamumunya munya mbegu zake tunatupa. Lakini ukitafuna zile mbegu kwa afya ni nzuri zaidi. Kawaida tu, sio kwa njia za kichawi tena, kawaida inaimarisha mifupa na hata ufahamu kwa watoto. Kawaida tu, ile ni tamu. Sasa mbuyu, naenda kwenye mti wa mbuyu na udi 12. Udi tunazifahamu wote jamani. Udi. Nani afahamu udi fanya hivi? Kama ufahamu udi sema hivi. Nikueleweshe udi. Udi ni zile zinauzwa madukani, zinanukia sana zikichomwa. Zinanukia, wanazitengeneza zinakuwa ndefu ndefu hivi kama vistiki stiki fulani hivi. Kuna udi za kila unaweza kusikia udi rosi. Kuna udi yani ziko nyingi nyingi majina mbalimbali. Sasa udi naenda na udi 12 kwenye mti wa mbuyu, ni mti mkubwa yani unaweza kuzunguka watu 8 msiuguse. Inakuwaga mikubwa sana kule kwetu mpaka watu 8 unaweza usiuguse ukizungusha hivi. Nafika pale saa 12, nisikilize kwa makini hapo tunaenda mbele. Ninaenda saa 12 na udi 12. Nafika pale naenda kutuma majini 12. Kwenda kuamsha watu mtaani, kwenda kupeleka magonjwa au kwenda kuvuta watu waje niwatibie. Natuma majini 12. Aidha mtu amekuja anatumia njia hiyo hiyo, anasema naenda kuwatuma majini 12. Mwende mkamkamate sehemu fulani alipo, mumlete hapo. Sasa naenda kwenye ule mti saa 12 na udi 12. Nikifika pale nazungusha udi 12, naziwasha moto. Alafu nasema wewe sio udi tena. Wewe nyie ni majini na watuma mwende mkamkamate fulani na kumleta hapa. Huyu mtu kama alikuwa anadaiwa na mtu na mtu huyu amekuja ni mdeni wake, anasema namdai fulani pesa yangu hataki kunilipa. Hakika mtu huyu nitakapotuma majini kwenda kwake, kama hata huwa na roho ya kurudisha pesa, ananyongwa. Hayanaga hali ya kusema tumhurumie au tumwangalie. Majini ni vitu vibaya. Mimi mwenyewe niliingia kwa kupenda, lakini mwisho wake ulikuwa ni mbaya kupita kawaida. Nilikuwa niende kupotea au kupoteza watoto wangu ili niimarishe mkataba vizuri. Hii tunajifunza nini? Hapa upande B, tunapokwenda katika kazi za upande B lazima tutii kanuni. Muda tunaweka saa, majira, nyakati za kukutana katika jambo kule. Na saa 12 lazima uende. Ukienda nje saa 12 kazi haiendi. Ukienda nauli 11 haiendi. Leo hii tuko kwenye makanisa na tunahitaji mkono wa Mungu na tuone uzima milele. Lakini sehemu zetu za sehemu, hata sehemu ya 10 tu zaka ambayo inaitwa sehemu ya 10, tunatoa kilicho pungufu. Ikiwa Biblia inasema leta zaka kamili ghalani mwangu ili kuwemo chakula cha kutosha, nami mniaji kwa njia hiyo muone kama sitafungulia milango ya mbinguni, madirisha ya mbinguni kamiminia baraka. Watu wengi tunatoa tena, tukitoa tunasema tumetoa sana. Umepata milioni 20, zaka umetoa kwa kutosheka, kutosheka nako unasema natoa kwa kutosheka. Lakini Mungu anataka kitu kidogo sana. Tunakumbuka kama ni kwa shilingi 100, anataka shilingi 1. Kama ni kwa shilingi 1000, anataka ngapi? Shilingi 100 eh? Si ndio eh?
Ndio.
Ndivyo tu. Kidogo sana anataka.
Lakini leo hii watu wengi tumekosa utii sehemu ya utoaji wetu wa sehemu hata zaka letu. Na kumbuka neno hili ni agano, sio ombi. Leta, kuleta maana yake Kiswahili hiki Tanzania ni command, kwamba leta, kwamba lazima iwe hivyo, ni agano liwe hivyo. Ili kiweje? Madhabahuni kiwemo chakula cha kutosha ghalani mwa Mungu. Ili wakija watu nyumbani mwa kuhani wakute chakula, watakuja yatima, wanaweza kuja watu mbalimbali. Hii sio sadaka ya upendo wala wa hiari, hii ni ya lazima, zaka kamili. Kuna mataifa wanafanya na baraka zao ni kubwa, na mataifa yao yanaonekana kama ndio makubwa duniani, lakini kumbe ni sehemu tu ya utii wa kutoa. Hapa naenda saa 12 naenda kutoa udi 12, nikitoa 11 majini hayaendi. Nikienda nyuma ya saa 12 majini hayaendi. Leo hii kuna watu naenda kanisani tumesema saa 3 tuwe katika ibada. Huyu anakuja saa 7. Huyu anakuja kama kobe. Kobe anaenda kanisani na amechelewa kama kobe. Hiyo roho ya kobe ukiwa nayo ndani ya mie, toka kwa jina la Yesu. Sitaki roho ya kobe. Kobe ni roho ya uharibifu, roho ya kuchelewesha, ni roho ya uchawi inayoendelea. Kobe anatumika hivyo. Kobe anatengeneza dhambi ya kuchelewa, dhambi ya uchelewaji. Kuchelewa vile vile tutaenda kwenye jehanamu ya moto. Ikiwa saa hii tunasema sisi tutachelewa, lakini kuna mchawi saa hizi jioni anasema saa 12 kamili nitakuwa nimefika sehemu yangu ya kazi. Lakini kuna mtu sasa anasema kanisani, ngoja nijiandae nitaenda. Nijiandae nitafanya. Uchawi unawatesa wamama wengi katika dunia tuliyopo. Ndio maana Mtume Paulo alipoenda Korinto mara ya pili akawashauri wamama. Alipoenda kwa Timotheo alishauri wamama. Petro akawashauri wamama. Akawaambia kwanza mwanze kujipamba sana ndani, rohoni na nje pia mtaweza kuendelea baadaye. Lakini nje asiwafanye mkakosa kufika wakati kwa wakati mbele za Mungu. Sasa ndio maana wengine sasa hivi wametumia kanuni, ni lazima uweke kitambaa kichwani. Ni lazima unyoe. Kule Tanzania wananyolewa nywele. Lakini ukisoma hilo andiko vizuri linasemaje? Mtume Paulo akasema mstari wa 16 katika Korinto wa kwanza ile sura ya 11 mstari wa 16. Pale juu akasema kwamba 15 nywele ni ufahari kwa mume wake. Lakini mstari wa 16 anasema kwenye makanisa yetu hatuna desturi kama hizi. Anajibu swali la wababa wa Korinto walizoea kuona wake zao wakijifunika vitambaa. Ndio maana Biblia lazima kuisoma na kuitambua. Unaweza ukaanzisha dini mpya usipokuwa na umakini katika Kristo. Na hili neno na nasoma sasa hivi litaruka hewani, lakini sasa yule hajaokoka yule. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, najua anachokisema. Namjua shetani nilivyomtumikia na namjua Yesu ninavyomtumikia. Kinachofanya Mtume Paulo au Mtume Petro awashauri wa mama, walipenda mambo ya nje wakasahau mambo ya ndani. Na wengine wanafundishaga wa kuchagua. Korinto wa baba wa mama walivyookoka waliacha desturi za kufunika vitambaa wakafuata kile cha Paulo pekee. Paulo akasema kama hilo jambo halina ubaya, msifanye kwa kwanza waume zenu, endeleeni nalo. Ilikuwa ni ushauri. Haikuwa lazima, ushauri. Akaja kwa Timotheo akamwambia, mwanangu Timotheo, kwa sababu unasumbuliwa na tumbo, hilo tumbo lako linakutesa muda mrefu. Kidogo utakunywa maji kidogo na ile divai kali kidogo ikusaidie kwa ajili ya mishipa. Sasa hiyo sisi kwetu hiyo hatutaki. Hata mimi kwangu sitaki. Hiyo ilikuwa kwa Timotheo na Paulo kwa sababu ya magonjwa ya tumbo, kwa sababu mvinyo mwingine wa Israeli ulikuwa ni dawa kwao. Sasa leo huko kwetu wanabidi kutangaza tu ni pombe, sio kila mvinyo kwa tu ni pombe, pombe, pombe. Neno gumu sana hilo. Paulo akaenda akajibu swali, simpi mwanamke kusimama leo kuhutubu madhabahu. Mungu sijui anajipinga mwenyewe, sijaelewa. Lakini nini Mtume Paulo alikuwa anasema? Kulikuwa kumetokea shida katika Efeso alipokuwa makanisa saba yalipokuwepo. Shida ikatokea, wamama walianza kuinuka vibaya na Paulo alibidi aende kujibu maswali katika nyaraka zake hizo. Sasa kama kuna jambo wamama, naomba kidogo mkae nyumbani mwasikilize waume zenu kwanza, afu ndio mje huku. Maana kama Biblia inavyosema. Lakini Joeli anatuambiaje? Yoeli 2:28, nyakati za mwisho nitamimina kwenu Roho kwa wana wenu wa kike na wa kiume, na watatabiri, wataota ndoto, sio watafanya kadhalika na kadhalika. Lakini tu tuache hivyo, tukija tu Agano Jipya la Yesu Kristo. Asema Wakajazwa Roho Mtakatifu, waume kwa wake wakaanza kutabiri. Tuachane na huko. Huko nilikuwa napita kidogo, tulikuwa najaribu. Tunaachana na hapo, tunaenda mbele. Sasa hapa tunasema tutaenda saa fulani, hatuendi. Jamani, ufunge na kuombe kuhani wa watu kaomba kapata ufunuo wa Bwana. Wewe utafunga siku tatu, tutakuombea jambo lako litaisha. Mwenzetu ndio kabisa umefunga ya kwanza, siku ya pili umekula ugali. Umekula ugali wako. Unakuja kwa Bwana, ulifunga? Eh, nilifunga. Unamdanganya Mungu. Mungu ana macho. Mungu ni roho. Mungu ni roho, sio Mungu ni mwanadamu. Mungu ni roho. Unapoteza maendeleo yako, unachelewa, baadaye unakuja kuita mchungaji wa watu hana nguvu. Hana nguvu. Wewe ndio hauna nguvu. Imani huna. Imani iokoayo inaanza ndani yako. Mchungaji amekwisha kubali na ametii kwamba Mungu atamtumia. Naomba watu watatu chap chap, watatu chap chap, watatu. Watatu mje hapa. Watu watatu. Watu watatu njoo. Watu watatu chap chap. Kanuni ya Mungu. Naomba uje kaka kule nyuma. Njoo. Watatu. Wewe ondoka. Njoo, njoo baba hapa nisaidie. Pange mstari tu nikiangalia hivi. Mmoja aje hapa, njoo hapa mzee wangu. Sasa wewe njoo hapa katikati. Wewe njoo hapa. Tutaangalia utendaji wa Mungu hapa. Sasa hapa mara nyingi sana hapa watu wengi wanamwangalia Mungu kama ni Mungu tu wa kawaida kawaida. Mungu anatembea, Mungu katika nafsi ya utatu. Mungu wetu anajifunua katika nafsi tatu, sawa eh? Na tunamwamini Mungu wa utatu. Huyo ndiye Mungu ambaye namhubiri hapa. Sikuja na Mungu mmoja ambaye ni mmoja tu anajifunua kwa nafsi moja, na nakuja kuhubiri Mungu anayejifunua kwa nafsi tatu. Huyo Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu. Amina eh?
Amina.
Kwa hivyo anaonekana kama Roho Mtakatifu yeye hana, ni mdogo sana katika utendaji. Na sasa hivi hapa, ili hapa tuone mapenzi ya Mungu. Ni hivi tunasema hapa tulipokuwa hapa tulimuona Mungu alituhudumia. Kanisa la kwanza tulimuona Mungu alituhudumia. Ni nini? Ilianza katika sura ya 6 ya kitabu cha Injili ya Yohana. Na ule Injili ya 16 na mstari wa 7. Yesu anawaambia wanafunzi wake, imenipasa mimi niondoke ili aje huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwenu kwa jina langu. Yesu alipokuwa Yerusalemu alionekana Yerusalemu peke yake. Alipoonekana Mizeituni alionekana Mizeituni peke yake. Hivyo inampasa sasa, anataka ile ahadi ya Baba ije na utendaji wa kiungu aweze kutenda kazi. Ndio maana ni zaidi sana ukubali kujazwa na Roho Mtakatifu ili uweze kutembea ukisikia harufu ya kiroho, uweze kusikia harufu ya kiroho, uweze kutambua mambo ya kiroho, uweze kutembea ukiona mambo ya kiroho uyajue. Hapa Biblia inasema katika mstari wa 13 ya sura ya 16 Injili ya Yohana, anasema hatafanya jambo lolote kwa shauri lake, lakini Roho Mtakatifu yale atakayoyasikia yeye mwana atasikia kwa mwana na huyu tufanye huyu ni Roho Mtakatifu. Sasa twende taratibu, huyu ni Roho Mtakatifu na fanya huyu sasa ni mwana, yani Yesu Kristo. Kwa muda leo umewafanya hivyo, sawa? Na huyu ni Mungu Baba mwenyewe, sawa? Huyu anachukua cheo cha Mungu Baba sasa hivi. Nataka unielewe vizuri, yani ukafundisha na kizazi chako. Huyu hapa ni Mungu Baba mwenye mapenzi yote. Yaani sasa Baba anaangalia mapenzi kwa mwana. Mwana ndiye alikufa msalabani. Mwana ndiye alikufa msalabani kutimiza mapenzi ya baba yake. Yaani mapenzi ya baba yako kwa mwana, na mwana anachukua mapenzi kwa baba yake. Yaani na Roho Mtakatifu hawezi kuvuka hapa akaja kwa baba tu free. No, no, no. Roho Mtakatifu anakuja hapa. Biblia inasema hivi, atatoa katika yaliyo yangu, naye atakuja kuwapasha habari za mambo ya sasa na mambo yajayo. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anakuja kuchukua hapa mapenzi ya Baba. Yesu anakuja kuchukua kwa baba yake na baba anaweka kwa mwana, kwa sababu mwana tayari alikuwa msalabani na yeye amebeba tendo la huruma na baraka za kila mtu mmoja mmoja aliyoko hapa, amebeba uponyaji, amebeba ukombozi wa kila namna mwana. Alafu Roho Mtakatifu yeye ndiye anayeshuka hapa duniani kuleta mapenzi ya baba yake hapa duniani. Mwana Roho Mtakatifu anaonekana kama mdogo sana, ndiye stadi fundi mkuu wa Mungu. Huyu anatenda kazi nyingi.